Alright. Huyu ni Gaidi la Rap Lord Eyez. Hii ni Easy Weekend, tuna preview ABCD the EP ambayo imetoka mwezi wa 12 na sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya deluxe edition, ndio maana nimetoa free remix nikiwa nimemshirikisha Jmo na Nikki Mbishi. Hii sio tu ni EP ama ni single, hii ni movement. Ndio maana nimeweza kuweka hip hop heads pamoja kwa kuzingatia viwango na education, edutainment. Tuna entertain while tunaelimisha, kwa sababu hip hop imekuwa na sio ile tena ya usela, sio tena ile ya ugomvi, sio ile tena ya kuhamasisha matumizi ya silaha ama drugs. Imekuwa ni hip hop ambayo inaelimisha jamii, inaonya na kusimamia. Kwa hiyo ABCD the EP tunai preview Jumapili at Upepo Garden hapa. Nitakuwa na supporting artist wa kutosha na pia featured artist wote hawa hapa, they will show up. Yes, nitakuwepo na Country Boy, nitakuwa na Jinako, nitakuwa na Joe Makini, nitakuwa na Moni Central Zone, nitakuwa na Jmo, nitakuwa na Nikki Mbishi, nitakuwa na Machali Watundu, nitakuwa na Young D and many many more. Kwa hiyo mje ku experience the experience ya Easy Weekend with Corona. This is living. Kama nilivyosimama hapa mbele yenu, nina shukuru media zote kwa support yenu, mmekuwa mkinisupport sana, na hii kama nilivyosema, sio tu ni project yangu, hii ni movement kwa ajili ya hip hop kwa pamoja, kwamba hip hop sasa hivi inaweza kuvutia hata wadhamini kudhamini hip hop artist mmoja, na wadhamini ni wakubwa. Kwa hiyo tuko na Corona kwenye Easy Weekend tukipreview ABCD the EP. EP bora kwa mwaka 2022 na iliyofungua 2023 kwa viwango vya juu. Kwa hiyo Jumapili tutakuwepo Upepo Garden na Jumatatu itaendelea Easy Weekend, after party itakuwa Tipsy Coco. Kwa hiyo nafikiri nawakaribisha sana kwenye hii hatua mpya kutoka kwa Lord Eyez na hatua mpya ya hip hop kuelekea kileleni, on top again. Karibuni waandishi wa habari kwa maswali. Hapa ni kuwaambia kwamba hii sio tu EP preview ama nini, ni movement ambayo itakuwa ina mwendelezo. Jumapili tarehe 5 tutakuwepo Upepo Garden, tutakuwa na DJ LB, tutakuwa na DJ Buffy, tutakuwa tuna experience, tuna performance za artist ambao wako featured na mimi mwenyewe. Unajua ni siku nyingi ya watu hamjaniona kwenye stage nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo ni chapter mpya naifungua kwa wadhamini, kwa mashabiki na wadau wa muziki kwa ajili ya Lord Eyez as a solo project coming more and more.
Okay, mimi niongezee moja. Tumeona kwenye EP hapo ngoma ziko tano kwenye ABCD EP, lakini tumemwona member wa Weusi ni mmoja tu ambao ni G. Labda watu wanaweza wakawa na maswali, hawajamwona Joe, hawajamwona Nikki, lakini pia tunajua kuna River Msoja, kuna mtu na wana wengi ambao tulikuwa nao tumetoka nao mbali kwenye harakati hawapo, labda unaweza ukawaweka sawa.
Na watu kama labda wakina Fido Vato labda.
Yes.
Ndiyo, EP hii hapa inaye jinako tu kutoka Weusi, lakini sio kwamba sina ngoma na wanangu wengine kama Joe, kama Nikki ama nani. Ni kwa sababu Jinako nimekuwa nikifanya naye ngoma nyingi, ndio maana hata ngoma nilofanya naye imefanikiwa kuingia, maana zilikuwa ni ngoma nyingi, ndio maana hata tutakuja kuwa na deluxe edition. Kwa hiyo nisiwaahidi vipi, lakini hizo ngoma zipo na zitakuja more and more. Unajua Weusi ni kampuni, Weusi ni familia. Kwa hiyo hiyo mizigo tunakuwaga nayo ndani tu. Nafikiri mtapata mengi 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 kila siku zinavyoendelea, kwa sababu hii ni back to back season.
Okay. Na kwangu ingine
Tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Nikki Mbishi. Ilionekana kama hamko vizuri na washikaji, lakini pia sasa hivi mmekuwa na bondi kubwa sana. Na kwenye free tuliona pia Nikki Mbishi aliwahi kupost like kama wewe unataka kujengua wewe, sasa hivi tuiweke hii clear kama
Bondi yangu na Nikki ni hip hop, ni muziki, ni culture. Hii yote nimefanya kwa ajili ya culture ya muziki wa hip hop. Unajua hip hop nayo inahitaji watetezi na ninajisikia mimi ni mtetezi wa hip hop.
Na Nikki Mbishi ni msanii ambaye namkubali kwa viwango, hata kama kumewahi kuwa na tofauti ya kikosi kazi na Weusi, lakini ushindani sio chuki. Hiyo ni edutainment ambayo tunaileta kwenu kwa wana hip hop wote, hata vijana ambao wanapenda muziki au wanaotaka kufanya muziki wajue kwamba ushindani sio chuki, ushindani sio ugomvi, ushindani sio vita. Ni vita ya hewani, ni vita ya kazi, ni kufanya kazi kwa bidii. Na nafikiri Jmo Famous amedhihirisha hilo kwa viwango alivyofanya kwenye Free Remix, na Nikki Mbishi pia wamekuwa very professional na wameitikia na wameelewa kwamba hii sio tu kwa ajili ya Lord Eyez, hii ni kwa ajili ya hip hop kwa ujumla, culture na jamii ya muziki kwa Tanzania, kwa vijana, wazee na watoto.
Mwingine labda tumezoea kuona labda Joh Makini au Nikki au G akiwa na shughuli yake huwaga anatembea na tagi la wenzake kutoka Weusi. Kwa hiyo kwenye media tour ambazo umezifanya na hata hapa sasa unazindua hiyo tukio la kesho Upepo, tuliona tagi la washikaji kutoka Weusi, labda tuambie ni kwa nini na mahusiano yako na wao yakoje?
Kwa sababu Weusi wamenikabidhi kazi, wanajua mimi naiweza mwenyewe na nitaimaliza, na tuko pamoja na tunaongea, na ndio maana Upepo Garden Jumapili watakuwepo wote, atakuwepo Joh Makini, atakuwepo pia Jinako Warawara kutoka Weusi kama uwakilishi wa Weusi. Kwa hiyo tuko pamoja na hizi shughuli ni zetu za kila siku, kwa hiyo tunaziweza nazimudu na wananiamini, ndio maana wameniacha nije mwenyewe.
Sawa, malizia jamani. Wewe una support sana madada ambao ni marapa pia. Mimi naamini hicho kwa sababu tuna wengi sana hapa Tanzania.
Ndio.
Kuna Rosa V, kuna Chemical, kuna nani. Ukiangalia kwenye EP kuna Diana Rose ambaye sio Mtanzania pia. Sasa labda hatujaona marapa kutoka Tanzania kwenye EP yako. Ni hauja appreciate msaada au amini nguvu yao kwenye game au ni nini ambacho kipo kati ya wewe na marapa ambao ni wanawake?
Kuko kuna bondi kubwa sana na nawakubali sana kina Rosa, kina Frida, kama walivyosema Chemical na wengine wengi wengi wengi. Hata Female Gang ni upcoming, na kuna mipango mingi ya kuwainua watoto wa kike. Sasa Jumapili katika Easy Weekend tutakuwa tuna Female Easy. Kuna mtoto wa kike ambaye ni chipukizi atakayeweza kuperform verse ya Lord Eyez vizuri, atapata shavu la kurekodiwa single wanene na video na single yake kutoka. Kwa hiyo natoa rai kwa watoto wote wa kike wanao rap, wanaofanya hip hop, watafute verse yoyote ya Lord Eyez, ikiwa ni kutoka kwenye EP ama kutoka kwenye kazi zangu zilizopita, hata kama kwenye nyimbo ya Weusi. Achane verse ya Lord Eyez, anitumie Instagram Lord Eyez Mweusi, anitag pale, alafu taangalia ambaye atafika viwango atapata zawadi, na wengine waje hapa pia watapata nafasi ya kuperform, kwa sababu hii ni platform. Kutakuwa kuna corporate wengi, kutakuwa kuna wadau wengi ambao tumewa invite, kwa sababu tuna invitation za wadau nyingi na wameahidi watafika. Kwa hiyo female rappers upcoming tunawakaribisha, na ninawapa rai kwamba watafute verse yoyote ya Lord Eyez wanayoweza, wani challenge, wani tag, na mimi nitawapa mkono.
Mimi namalizia la mwisho.
Okay.
Free hii Free umeifanyia remix. Tupe sababu ya kuichagua Free kuifanyia remix na Jmo pamoja na Nikki Mbishi, na why umewapoint wao au wao ndio waliomba kufanya remix kwenye ngoma hiyo ya Free.
Hapana, mimi ndo niliomba na nilimpoint wa kwanza Nikki, na mwanzo idea ilianzia kwenye challenge kwamba Free ilikuwa imetoka kama intro, kwa hiyo ilikuwa ruhusa kwa wao kuni challenge. Nikki alivyokuja kuni challenge akaniambia, Lord, hii sio challenge, hii naomba iwe remix. Na mimi nikalichukua wazo hilo na nikalifanyia kazi, kwa sababu pia Jmo nilikuwa nataka ni challenge. Nikamwambia na wote walikubali, na ndo kama hivyo umeiona Free Remix iko kwenye trending na inafanya vizuri na nimepata sifa nyingi, lakini hizo sifa sio zangu, hizo ni sifa zetu wote na kwa muziki wa hip hop kwa ujumla. Kwa hiyo kwa nini nilimchagua Nikki na Jmo ni kwa sababu ya viwango vao, wanakidhi mahitaji ya Lord Eyez.
Labda utuambie kuhusiana labda kwa mtu mwingine pengine anaweza kawa anahisi kwamba hizi weekend ni nini?
Easy Weekend ni kama ilivyo, ni easy weekend with corona, ni easy weekend ambayo haitaki vurugu vurugu, haitaki fujo fujo, inataka upendeze, utulie, kujiandaa na Jumatatu. Kwa hiyo easy weekend kutakuwa pia kuna easy barbecue, tutachoma nyama hapo. Nafikiri tukitoka hapa nitaonyesha jikoni pale.
Kwamba Easy Barbecue itakuwepo kama ilivyo, ni uchomaji tofauti na ladha tofauti ambayo zinatoka kwenye Easy Weekend. Na kama nilivyosema itakuwa na mwendelezo, tutaenda pia mikoani kama Arusha, Zanzibar, tumesha plani. Kwa hiyo Easy Weekend, come experience the experience ambayo hujawahi.
Okay, labda la mwisho kwa hili la kizushi kidogo, watu wanasema bwana Lord Eyez bwana Uarusha umeungua bwana, naona umefanya usafi wa meno kidogo, ule hip hop umetoka. Unamjibu nini mtu ambaye anazungumza kuhusiana na hili?
Namwambia kwamba hizo ni mambo za hela. Unajua nimelaza hela hapo mdogo wangu. Na ndo hivyo ni branding, kwa sababu kama tulivyosema hip hop sasa hivi sio uchafu, hip hop sio hiyo rafu, wala hip hop sio matusi, wala hip hop sio vurugu. Hip hop sasa hivi tunataka ichezwe sebuleni, baba mama na mtoto wakiangalia, ikiwa inafundisha kama nilivyokukumbusha edutainment, kwamba tutawa educate na tutawa entertain, kwa sababu I am an entertainer, not only an artist, entrepreneur too.
Oh, mimi namalizia bwana.
Yeah.
Unaamini kwenye muziki wa kudisi? Tumeona sasa hivi imeibuka sana. Tumeona Rapture na Disaster, imekuwa kama ndo fashion kwao. Wanamsubiri mwenzake achie jiwe na yeye achie jiwe. Wewe ukiwa kama mwana rapper na ni mkongwe pia legend kwenye upande wa hip hop, unaamini kwenye muziki wa kuchanana, yani kudiss na nini?
Kama rap ilivyo, rap inaruhusiwa kuchallengiana, lakini ndio hivyo, tusitukanane matusi ya nguoni, tusivunjiane heshima, ila tuchallengiane, tushindane kwa kazi kama nilivyosema, na inachangamsha game, lakini tusilazie vichwa huko, kwa sababu inakuwa haielimishi, inakuwa tu inachangamsha afu inapotea. Kwa hiyo tuangalie, tuwekeze zaidi kwenye kuelimisha. Tuna jamii kubwa ambayo inatuangalia. Nafikiri ni vizuri tukizingatia ule ukuaji wa hii jamii. Mimi hapa naenda hivyo namalizia, lakini kuna vijana wengine wadogo wanataka kuja kwenye muziki. Je, tuwatengenezee mstari gani? Nafikiri mstari wa edutainment, watu entertain wale wanatuelimisha, hiyo itakuwa imekaa vizuri zaidi.
Tisha.
Ali umemaliza?
Jamani, nataka niwashukuru media na wadhamini wangu.